Wa awamu ya tano tumesema masuala ya fedha yawekewe utaratibu mzuri sana kuhakikisha ya kwamba kila senti 5 ya pesa ya CCM inafahamika, inajulikana, inaonekana kutoka siku ilikusanywa, siku ikaingia benki na siku tunataka kuitumia. Tunakaa kamati ya siasa, tunaweka utaratibu, bajeti tunayo tayari, tunafanya maombi, na maombi yakienda yanaenda kwa msingi fulani wa kibajeti. Kwa kwanza tupange, tukishapanga tuweke kila katika mpango tuweke shilingi ngapi itatugharimu. Hiyo ndio bajeti. Alafu baada ya bajeti tutengeneze mpango wa utekelezaji. Katika mpango wa utekelezaji tutaandika pia muda na shughuli na kiasi gani. Alafu baada ya kuwa tumezingatia mgawanyo na mambo kama hayo, kisha kila tutakapoihitaji fedha, na hii ni baada ya fedha imekusanywa imeingia kwenye akaunti ambayo kila baada ya asubuhi siku mbili tatu yeye mwenyewe John Pombe Joseph Magufuli anapitia, anatazama, kwa sababu mfumo umetengenezwa wa kikompyuta. Ndugu Magufuli asubuhi anabofya bofya hapo, anaona pesa nzima ya CCM kila pahala, ikiwemo kutoka Malapa, inashuka namna hii, wamelipa vibanda vingapi, maduka na nini, shilingi ngapi wamelipa. Kila ombi linaloletwa linaingizwa kwenye kompyuta. Katibu wetu wa uchumi na fedha ndugu Hawasi Haule anayaona maombi yote yanayoingia kwa siku. Yale ambayo yana mushkeli anasema subiri kwanza, hili mbona halieleweki, hebu pata kwanza ufafanuzi kabla hazijaachiliwa hizo hela kwenda. Wala hamjapokwa pesa, tumeweka utaratibu mzuri wa kuitumia pesa. Elimu hii inatakiwa itolewe kwenye ngazi ya mkoa zaidi, ngazi ya wilaya zaidi na ngazi ya kata hapa, ili kuhakikisha ya kwamba mfumo wetu mzuri ueleweke na ulete tija ambayo imekusudiwa.